Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin alayhi afdalus salatu wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hakika namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa hii ya kukutana kwa ajili ya kuwekana sawa kuhusiana na somo letu hili la aqida ambalo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe ni sababu ya uongofu. Nitumie fursa hii kukuelezeni muhtawa au jumla ya yale tutakayosoma katika kitabu chetu hiki au mukarara huu wa aqida, ili tuweze kukielewa kitabu hiki cha aqida ambacho au somo hili la aqida tunalokwenda nalo. Somo hili linagawanyika katika vipengele kama sita hivi. Kipengele cha kwanza kitakuwa au tunajifunza mambo kama manne hivi au matatu. Jambo la kwanza, maana ya aqida iliyokuwa sahihi na umuhimu wake. Tunapoizungumza aqida, nini maana ya aqida, lakini aqida ina umuhimu gani? Na hasa tukizungumza aqida tunamaanisha itikadi iliyokuwa sahihi. Nini maana ya itikadi iliyokuwa sahihi na ina umuhimu gani? Lakini jambo la pili, vyanzo vya hii aqida, itikadi sahihi tunaipata wapi? Je, ni chochote kile tu ambacho mtu anaweza akakiitakidi au kuna pahala ndipo tunapopata itikadi yetu iliyokuwa sahihi? Lakini jambo la tatu, misingi ambayo imesimama au wanaitegemea ahlu sunnati wal jamaa katika kuthibitisha yale ambayo ni mambo ya kiitikadi, yale tunayoitakidi kama ahlu sunnati wal jamaa, misingi yake ni ipi? Lakini jambo la nne ambalo liko katika sehemu hii ya kwanza ni mambo yanayoipambanua itikadi iliyokuwa sahihi, au tunaweza tukasema mambo yanayo ifanya itikadi iliyokuwa sahihi iwe ni ya kipekee ukilinganisha na itikadi zingine. Kwa hiyo maeneo haya manne au anwani hizi nne ndizo tutakazozisoma katika sehemu ya kwanza ya kitabu chetu. Baada ya hiyo sehemu ya kwanza tutakwenda kusoma sehemu ya pili, nayo ina nukta mbili muhimu, ambapo nukta ya kwanza ni asbabul inhirafi anil aqidati sahiha, sababu zinazowatoa watu katika itikadi iliyokuwa sahihi. Wako watu ambao wametoka katika misingi ya itikadi iliyokuwa sahihi. Ziko sababu zimepelekea au zinawapelekea watu kutoka katika itikadi iliyokuwa sahihi au aqida iliyokuwa sahihi. Lakini pia tutajifunza katika eneo hili jambo la pili, wasailul wiqaya, nyenzo au vitu ambavyo vinaweza vikatufanya tuchukue tahadhari, namna nyenzo za kujihami na kutoka katika akida iliyokuwa sahihi. Tukijua akida sahihi, lakini tukajua sababu zinazowatoa watu katika akida iliyokuwa sahihi, sasa itabidi tufahamu nyenzo za kujihami, kinga anayoweza kuitumia mtu kujilinda na kuingia katika akida iliyokuwa isiyokuwa sahihi. Hiyo ni sehemu ya pili, tutasoma vipengele hivyo viwili. Na sehemu ya tatu pia tutajifunza mambo matatu muhimu. Hapo tutasoma tauhidi. Tauhidi ni nini? Nini maana ya tauhidi? Kutakuwa na definition ya tauhidi. Alafu jambo la pili, athari ya tauhidi katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Wewe kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, Muislamu kwa ujumla, unapokuwa umeshikamana na tauhidi ambayo ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii tauhidi inaleta athari gani katika maisha yako ya kila siku? Lakini jambo la tatu tutakuja kujifunza kwamba tauhidi ndio Uislamu. Kwa maana kama hakuna tauhidi hakuna Uislamu. Na pia tutapata kufahamu kwamba hii tauhidi tunayoizungumza ndiyo dini ya mitume wengine wote, kwamba mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wote wametumwa kuilingania tauhidi. Na tunaposema tauhidi kwa maana ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kumfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ndiye wa kuabudiwa peke yake pasina mwinginewe. Hili ni au vipengele hivi vitatu tutavisoma Katika sehemu ya tatu ya kitabu chetu.
Napeleka hapo, naambiwa mia imeisha.
Na sehemu ya nne ya kitabu chetu nayo itakuwa na maeneo matatu au vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, tauhidul asma'i was sifat, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tutajifunza kwamba tutapata kufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayo majina na anazo sifa, lakini unampwekeshaje Allah subhanahu wa ta'ala katika majina na sifa zake? Lakini pia tutajifunza kitu kingine kinaitwa aksamu tahrif. At-tahrif ni ukitoa au kuzitoa dalili katika maana yake sahihi na kuzipa maana nyingine, na hii ni tabia ya wale ambao wanakusudia kuitoa Qur'ani au sunna za Mtume sallama katika maana yake yaliyokuwa yamekusudiwa. Na jambo la tatu, al-adillatu ala ithbati tauhid al-asma'i was-sifati. Ziko dalili zinazothibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni wa pekee katika majina yake na sifa zake, hashirikiani na yeyote Allah tabaraka wa ta'ala. Baada ya hapo kuna sehemu ya tano ya kitabu, nayo itakuwa na vipengele kadhaa. Moja, al-ilhadu fi asma'illahi ta'ala wa sifatihi wa anwa'ihi, maana yake kuyatoa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake katika maana zake kusudiwa alizozikusudia Allah, kuzibebesha maana nyingine, lakini pia na aina za hiyo ilhad. Jambo la pili tutajifunza kwenye eneo hilo nini hukumu sasa ya mtu ambaye ameyatoa majina ya Allah na sifa za Allah katika maana yake kusudiwa, akazibebesha au akayabebesha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala maana zisizokusudiwa. Hii ni katika tauhid. Na jambo la tatu katika eneo hili tutajifunza misingi ambayo imewekwa na Ahlu Sunna wal Jamaa katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la nne katika eneo hilo tutapata mifano sasa halisi katika maisha yetu tunayoyaishi, mifano inayofahamisha namna gani tutayathibitisha majina ya Allah tabaraka wa taala na sifa zake kwa mujibu wa kitabu cha Allah ambayo ni Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kipengele cha tano katika eneo hilo tutasoma aqsamu sifati llahi azza wa jalla, vigawanyo vya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa za Allah zimegawanyika katika vigawanyo tofauti tofauti. Na eneo hilo pia kuna msingi mwingine tutausoma, msingi unaoweza kutusaidia kujua kaifiyati sifati llahi athabita. Ziko sifa za Allah ambazo zimethibiti, ambazo Allah jalla wa ala amezithibitisha mwenyewe katika nafsi yake au amezithibitisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi kama Waislamu, sisi kama Ahlu Sunnati wal Jamaa tunathibitisha kila sifa ambayo Allah jalla wa ala ameithibitisha mwenyewe katika nafsi yake au ameithibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia mafundisho yake. Sasa iko kanuni au ziko kanuni wamezitaja ahlul ilmi katika eneo hilo. Lakini katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kuna kipengele pia tutapata kukifahamu kuhusiana na sifa ambazo zimekuja hazikuthibitishwa wala hazijakanushwa ndani ya Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama Waislamu tunapitaje kwenye eneo hilo? Na sehemu ya sita na ya mwisho katika kitabu chetu tutajifunza faida au matunda yatokanayo na kuyaamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kama Muislamu unapoamini majina ya Allah, unapoziamini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kuna faida gani ya kiimani unaipata? Kwa utapata kujua matunda ya kiimani yanayofungamana na msingi huu au aina hii ya tauhidi, kumpwekesha Allah kupitia majina na sifa zake. Na kipengele cha mwisho kabisa tutajifunza biidhnillah jawanib tatbiqia, eneo ambalo sasa ni la utekelezaji, namna gani tunaweza tukatekeleza hii majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na athari za imani zinazopatikana. Yule anayemwamini Allah katika eneo hili la kumwamini kwa majina yake na sifa zake. Kwa mfano, unapoamini kwamba Allah jalla wa ala ni Ar-Razzaq, Allah jalla wa ala ni Dhul Quwwa, Allah Jalla wa Ala katika sifa zake ni Al-Alim Al-Qadir, kwamba Allah ni mjuzi, Allah ni muweza, Allah ni mwenye kuruzuku, Allah ni mwenye nguvu. Hizi ni sifa katika sifa za Allah. Unapoziamini zinakupa athari gani wewe katika maisha yako ya kawaida kila siku? Eneo hili nalo tutakuja kulizungumzia. Kwa hiyo ndugu wanafunzi, ni kwamba huu ndio mukhtasari wa yale tutakayoyasoma katika somo letu hili la aqida na sehemu katika tauhidi. Kwa hiyo nadhani kupitia maelezo mafupi haya niliyotanguliza tunapata kufahamu kwamba kumbe tunakwenda kujifunza nini katika somo letu la aqida. Lakini pengine kwa mukhtasari sana katika eneo la kwanza ambalo ni mukaddima, utangulizi. Somo lolote lazima lianze na utangulizi. Nikuonyeshe labda pengine kidogo tu katika eneo la utangulizi tutakwenda kufahamu aqida. Aqida ni nini? Aqida ina umuhimu gani katika maisha ya Muislamu? Tunaposema aqida, wanawachuoni wameeleza maneno mengi, lakini wanasema ni hukumu ambayo la yakbalu shakka fihi inda mu'taqidihi, ni jambo ambalo analiitakidi mtu, analifunga katika moyo wake, kisha jambo hilo linakuwa hana mashaka nalo. Mfano, tunapoamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni itikadi yetu, tunaiweka ndani ya moyo, na itikadi hii haina chembe ya shaka. Mtu anapokuwa ameitakidi na hawezi kuiacha kwa gharama yoyote. Yani ni jambo ambalo unalifunga katika moyo wako na kuliamini na unalilinda kwa gharama yoyote. Hii ni akida. Lakini baadhi wengine katika ahlul ilmi wakasema hiya al-umuru thabita. Aqida ni yale mambo ambayo anayaamini mtu yamethibiti, anayaitakidi, anayafunga mtu katika moyo wake na anakuwa hayatilii shaka ya aina yoyote. Kwa hiyo basi tunaposema tunasoma itikadi sahihi, tunasoma al-aqida sahiha, tunakwenda kusoma ile imani isiyokuwa na chembe ya shaka ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaposema tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo yanampasa na zile ambazo ni haki za Allah subhanahu wa ta'ala, mfano haki ya kwamba Allah jalla wa ala huwa Rabb, yeye ndiye Bwana wetu, Mola wetu, mlezi wetu, aliyetuumba, anayeyasimamia mambo yetu, anayeendesha mambo yetu yote. Hii ndio wanawachuoni wa aqida wakasema hii ni tauhidur rububia, kule kuamini kwamba Allah jalla waala kwanza yupo, lakini yeye ndiye muumba, ndiye mwenye kuendesha mambo yetu, ndiye msimamizi wetu. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Muislamu anakiamini akakifunga katika moyo wake, akawa hana chembe ya shaka katika kitu hicho. Lakini katika haki za Allah jalla waala, unapoamini hili kunazalika kitu kingine. Ndio wanasema tauhidur ar-rububiyya yusilu ila tauhidi al-uluhiyya. Ukishakuwa umeamini kwamba Allah yupo, ndiye muumba, ndiye mwenye kuendesha mambo yako, maana yake sasa kuna lazim ya hicho kwamba imani hiyo inakupelekea huyu awe ndiye mwenye kuabudiwa peke yake pasina kushirikishwa na chochote, na hiyo ndio inaitwa tauhidul uluhiyya. Al-uluhiyya kwa maana mwenye kuabudiwa, mwenye kukusudiwa na waja wake kwa mambo yao yote. Na hili ni jambo ambalo inatakiwa mtu alifunge kwenye moyo wake, asiwe na chembe ya shaka, aliitakidi na alilinde kwa gharama yote. Lakini pia linapatikana jambo la tatu kwamba huyu Mola ambaye ndiye muumba, ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa, hapana shaka anayo majina na sifa. Kwa hiyo hizi ndiyo aina tatu za tauhidi. Ina umuhimu gani aqida? Nieleze kwa mukhtasari sana umuhimu wa aqida. Ndugu wanafunzi, aqida ndiyo msingi wa kukubaliwa matendo mema ya mtu mbele ya Allah. Unaweza ukafanya mambo mazuri, ukafanya ibada, ukafanya matendo mema, lakini kama hayakujengeka katika misingi ya tauhidi, misingi ya aqida, inakuwa umepata hasara. Bila ya kuwa na aqida au itikadi iliyokuwa sahihi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hauna sababu au unakuwa umepoteza sababu ya kuokoka na kusalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah jalla waala katika Qur'ani akasema, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada.
Aya hii ni katika surati Al-Kahfi aya 110, kwamba yeyote ambaye ana matarajio ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha amlipe malipo juu ya matendo yake, basi atende matendo yaliyokuwa mema. Na matendo mema yana masharti makubwa mawili. Ili mambo yako yaaminike, ibada yako iaminike kuwa ni njema, masharti haya mawili yakamilike. Moja, iwe ni khalisan lillah, umefanya kwa ajili ya Allah. Lakini mbili, iwe ni muwafiqan lihadi nabii sallallahu alaihi wasallam, amali yako, ibada yako, matendo yako hayo unataraji upate malipo yawe yameendana na maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili linaloonyesha umuhimu wa kujua itikadi sahihi, annaha al-aslu fi da'wati ar-rusul alayhim salatu wassalam. Aqida ndiyo msingi wa ulinganizi na dawa ya mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtume aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wake isipokuwa aliwalingania katika akida iliyokuwa sahihi. Ilikuwa ndiyo kauli yake ya kwanza, ilikuwa umuhimu wake, juhudi zake zote wameziweka hapo katika swala zima la kumpokesha Allah. Allah Jalla waala ameeleza hilo katika surati An-Nahli aya 36. Lakini jambo la tatu linaloonyesha umuhimu wa akida, kwamba akida kwa mwanadamu ni jambo la dharura sana kuliko hata uhitajio wa mambo mengine. Angalia maisha yetu, ili uweze kuishi unahitaji kula, unahitaji kunywa, unahitaji hewa, vile vitu ambavyo ni muhimu, ni mahitaji muhimu ya mwanadamu. Basi akida iliyokuwa sahihi ni hitajio muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote ambacho unakifikiria. Lakini jambo la nne, na sikusudii kuyataja yote kwa haraka haraka tu, kwamba mtu anapokuwa na akida iliyokuwa sahihi anakuwa ametengeneza sababu ya kupata amani na uongofu hapa duniani na akhira vile vile. Katika surati Al-An'am aya 82 Allah Jalla wa Ala anasema, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah anasema wale waliomwamini Allah kikweli kisha ikawa hawakuchanganya katika imani zao na dhulma. Dhulma hapa maana yake ni shirki. Kwa hiyo mtu akiwa ni mu'min wa sawasawa, amejiweka mbali na shirki, maana yake ameifahamu akida sahihi, ameifahamu tauhid, amempwekesha Allah, huyu ndiye ambaye atapata amani hapa duniani na vile vile atapata uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hata akirudi kwa Allah anakuwa yupo salama. Lakini katika eneo hili la akida, kama tu kukuelekeza au kukuonyesha yale ambayo utakutana nayo, kuna mambo yanayoipambanua akida iliyokuwa sahihi, kwa sababu akida ziko nyingi au itikadi ziko nyingi. Kuna watu wana itikadi katika makaburi, kuna watu wana itikadi katika mizimu, kuna watu wana itikadi kwa mababu zao, wa hakadha, vitu vingi ambavyo watu wamejifungamanisha navyo. Lakini akida sahihi ya Kiislamu yako mambo ambayo yanaipambanua na hizi itikadi zingine. Miongoni mwa mambo ambayo yanaipambanua na kuifanya akida sahihi ya Kiislamu hiyo ni ya pekee, annaha aqidatun wadihatun sahla, ni akida iliyokuwa wazi, haina uficho uficho, sahla, nyepesi, laisa fiha ashya ghamida. Ndani ya akida ya Kiislamu hakuna vitu ambavyo ni ghamid, vimejificha kwamba hivi havijulikani, wanavijua tu baadhi ya watu. Hapana, itikadi sahihi iko wazi wazi. Lakini jambo la pili katika mambo yanayopambanua akida ya Kiislamu ni akida au ni itikadi inaendana na maumbile. Na jambo la tatu ni itikadi isiyobadilika, kwamba pengine unaweza ukaongeza, unaweza ukapunguza. Hapana, ni itikadi iliyokuwa safi, la yataghayyar, la tataghayyar bitaghayyuri zamani wala almakan. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaipambanua akida ya Kiislamu. Ndugu wanafunzi, haya ni mambo nimependa myafahamu kuhusiana na al-aqida au somo letu hili la aqida ambalo tunakwenda kulisoma au pengine tumelianza. Hizi ni dondoo muhimu. Nimekutajia baadhi ya au milango kwa ujumla iliyopo tutakaokwenda kuisoma, vipengele, sehemu tutakazokwenda kuzipitia, lakini vile vile katika taarifu unaweza kuwa umefahamu nini maana ya aqida sahihi, lakini ina umuhimu gani, lakini inajipambanua vipi na akida zingine. Nadhani kwa maelezo haya mafupi unaweza ukawa umeng'amua kitu, lakini pengine Kwa kuwa kuna fursa ya kushare na kuzungumza, nadhani itosheke au tosheka na hayo niliyotanguliza, ni kuachie maelekezo kwa wale ambao wanaongoza kikao chetu hiki.
Naam, Shekhe, hapo unanisikia? Naam, kutakuwa kuna maswali watazamaji, kwa hiyo inshallah nitakusomea hayo maswali, kama utaweza unaweza ukayanakili pembeni, alafu inshallah tutayajibu baadaye. Kwanza tuwatake radhi watazamaji wetu kwa sababu kidogo ufundi kidogo ulikuwa unasumbua, kwa hiyo tulichelewa kuingia hewani. Ila kwa ufupi tu ni kwamba Shekhe alizungumzia kwa mukhtasari zaidi, na kwa sababu somo ndipo tunapolianza. Wengi sana wanasifu wanasema mashallah, mashallah, lakini mmoja hapa anasema kwamba Shekhe, mimi nilikuwa nataka kuelewa katika zama hizi, unadhani ni kwa nini mashehe wengi wanaogopa kuzungumzia tauhidi katika vipaza sauti?
Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Ndio.
Sawa. Swali lingine huyu anasema Shekhe, neno aqida chanzo chake hasa ni nini? Sawa. Mwingine anasema Shekhe, anasema swali langu anasema Shekhe, je, ni katika aqida sahihi ya mtu kuomba maiti?
Okay. Sawa.
Sawa. Swali lingine huyu anasema kwamba Shekhe, je, hii aqida ndio la ilaha illa Allah au la ilaha illa Allah na aqida ni vitu viwili tofauti?
Vipi?
La ilaha illa Allah na aqida ni kitu kimoja au ni vitu viwili tofauti?
Okay.
Huyu anasema Shekhe anaitwa Bahati Juma, anasema Shekhe, katika somo letu la leo la tatu tumejifunza visababishi vya kujitoa katika aqida sahihi. Miongoni mwao ni kufuata mashekhe wabaya. Hasa vipi tutawajua kama huyu ni mlinganiaji mbaya? Hamisi Mpanje anauliza, anasema je, aqida inayoelezewa tofauti kwa mujibu wa maimamu wanne?
Rudia swali hilo.
Jinsi alivyoliandika swali ameliandika hivyo, lakini nadhani anazungumzia ikhtilafu za wanachuoni wa kifiqhi na aqida. Je, ni vitu vinavyoendana?
Okay.
Sawa, huyu mwingine anaulizia kutakuwa kuna kikao kingine. Sawa. Mtazamaji mnaweza mkaendelea kuandika maswali na akili pembeni na tutamuuliza, lakini pia muda nao unataradad, tunawapa dakika 2. Kama kuna yote ana swali aandike swali, alafu mwambie shekhe, kisha tumpe nafasi aweze kujibia maswali. Sawa Sheikh, mimi naona wengi hapa wanakuombea kheri tu na wengine walisalimia na baadhi yao walichelewa kuingia. Nadhani tujibu hayo maswali inshallah, na pia kutokana na muda
Ndio.
ruhusu kupumzika inshallah, tujibu hayo inshallah.
Tayeb.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza na mimi niungane na wewe kwamba kweli tumechelewa katika appointment, lakini kila kitu kinakwenda kwa mipangilio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatukukusudia. Kwa hiyo watuwie radhi ndugu zetu ambao walitusubiri au waliingia kwa wakati. Ni jambo ambalo limetokea nje ya uwezo wetu, na huo ndio binadamu. Alkamalu lillahi Subhanahu wa Ta'ala, ukamilifu ni wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Asema katika zama hizi kwa nini mashehe wanaogopa kuzungumzia aqida wazi wazi? Ziko sababu nyingi, lakini miongoni mwa sababu nianzie tu nyuma kwamba angalia mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala namna gani walipata upinzani, namna gani walipata uadui kwa sababu ya kuitangaza aqida iliyokuwa sahihi, kwa sababu ya kuizungumzia aqida iliyokuwa sahihi. Kwa nini? Kwa sababu aqida maana yake ni kumfungamanisha mtu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasimamia haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kujali maslahi yake mengine. Ukigusa aqida unagusa maslahi ya watu. Nikupeni mifano hai katika zama zetu hizi. Wako watu wanaitakidiwa wanajua ghaibu, wapiga ramli, watabiri. Sasa anatumia nafasi ya watu kutokujua dini yao kuwaaminisha kabisa kwamba anaweza kujua ya kwako, anaweza kujua mustakbali wako, anaweza kuzuia riziki yako, anaweza kukufungulia riziki, anakupa utabiri. Hii ni kutumia nafasi ya watu kutokujua dini yao, kutokujua akida sahihi. Sasa sisi tunapoizungumza akida sahihi na kubainisha kwamba mambo hayo ni shirki, unagusa kazi za watu, unagusa riziki za watu. Kwa hiyo lazima uonekane mbaya. Yataka taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kulizungumza. Na tazama watu wa Maka. Huu mfano ukusaidie vizuri ndugu yangu mfuatiliaji, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kijana katika mji wa Maka, alijulikana kwa sifa mkweli, mwaminifu, kila mmoja alimpenda. Lakini alipokuja kuambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Hapa ndipo shida ilipoanzia. Kwa nini? Kwa sababu maana ya la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa hiyo hapa tena heshima za watu, kuna watu walikuwa wako katika mazingira ya heshima, kuna watu wana mizimu yao inaheshimiwa, wanapata maslahi. Hapa ndipo walipoamua kumtengenezea uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika hali ni hivyo hivyo katika wale waliorithi kazi za mitume ambao ni mashehe, ni maduati ambao wamesimama katika haki. Ukisema haki lazima utakutana na uadui. Kwa hiyo kwa mukhtasari sana, ndugu yangu aliyeuliza swali hilo atakuwa amepata majibu kwa nini watu wengi hawana utayari wa kuweza kuizungumza aqida alanan. Jambo la pili, maana ya aqida nimeieleza nafikiri katika maelezo yangu ya mwanzo wakati nikieleza baada ya kueleza kwa ujumla yale tutakayosoma katika kitabu chetu, nikaeleza katika mukaddima, katika utangulizi, maana ya aqida. Maana ya aqida kwamba ni kile kitu ishtiqaqi yake, chimbuko lake inatokana na aqada ya aqidu, yani kufunga kitu. Kwa hiyo hii imani unaifunga katika moyo wako, unaiitakidi kiasi kwamba huwezi kuiacha kwa gharama yoyote. Ni jambo analolifunga mtu katika moyo wake akaliitakidi, ikawa ndiyo msimamo wake. Hii ndiyo maana ya aqida. Mwingine akauliza, je, kuwaomba wafu ni sehemu ya aqida iliyokuwa sahihi? Jawabu ni kwamba duaul amwat min al-aqidati sahiha. Hapana, aqida inapingana na hilo swala la kumuomba au kuviomba viumbe kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kuombwa anakuwa ni Allah tabaraka wa ta'ala peke yake, wa kutegemewa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo Muislamu kuitakidi kwamba anaweza kwenda kuomba katika kaburi, hiyo ni shirki moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna mahusiano kati ya kuwaomba waliokufa ikawa ni katika sehemu ya akida sahihi, bali akida sahihi inapingana na jambo hilo. Swali lingine, je, la ilaha illa Allah La ilaha illa Allah ndiyo hiyo hiyo aqida? Bila shaka aqida, tunaposema aqida tunazungumzia yale mambo ambayo ni katika, naweza nikasema kwa maelezo mafupi, aqida imejifungamanisha, inajihusisha na zile arkanul imani sita: kumwamini Allah jalla waala, kuamini malaika wake, mitume wake, kuamini vitabu, kuamini siku ya mwisho, kuamini qadari, kheri na shari vinatokana na Allah. Kwa hiyo la ilaha illa Allah imejigawa kama nilivyoeleza, ni kuamini uwepo wake, bila shaka ni katika aqida. Kwa hiyo unaposema la ilaha illa Allah, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa ila Allah subhanahu wa ta'ala, inaingia huko kwenye tauhidul uluhiyya, kwa sababu la ilaha illa Allah kama wanavyoieleza wanawazuoni ina nguzo mbili, an-nafi wal ithbat. Unakataa kwanza kisha unathibitisha. Unakataa nini? Unakataa kustahiki kuabudiwa yoyote yule, ila unathibitisha haki ya kuabudiwa kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine akauliza kwamba katika zile sababu zinazowatoa watu katika njia au katika akida iliyokuwa sahihi ni kuwafuata wanawazuoni ambao ni waovu. Kaifa naarifuhum, tutawajuaje? Elimu au Uislamu, kwa bahati nzuri sana Uislamu na itikadi iliyokuwa sahihi imejengeka katika misingi ya Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo dini ni qala Allah qala Rasulullah. Sasa katika yale mambo ambayo yanafungamana na itikadi, mtu anakuambia hili liko sawa, muombe dalili, na sio ugomvi. Yani mtu kukwambia lete dalili, manake ndio Uislamu huo. Uislamu ni qala Allah qala Rasul qala sahaba. Amesema Allah, amesema Mtume, wamesema masahaba. Lakini mengine yasiyokuwa na mashiko akayaleta mtu kuyafanya ni sehemu katika dini, hapo ndipo mwanzo wa matatizo. Kwa hiyo tutawajuaje Muislamu ambaye hajasoma dini? Uliza kwamba mimi dini yangu nisome kwa nani? Tafute mtu unayemwamini, unayemuona, unathika naye katika uchaji Mungu wake, alafu muombe ushauri. Na hili sio jambo geni. Watu walikuwa wanawauliza wanawazuoni wakubwa, nataka kutafuta ilmu, unadhani ni wapi ambapo naweza nikasoma? Na jambo la mwisho, je, ikhtilafu za wanawachuoni wa kifiqhi zina mafungamano na akida? Tunasema hapana. Ikhtilafu zipo, hazitoacha kuwepo, lakini katika nini? Wanawazuoni hawakuikhtilafiana katika yale mambo ambayo ni msingi. Tunaposema msingi, manake tunazungumzia akida iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo ikhtilafu za kifiqhi zinatokana na yale mambo ambayo wanawachuoni wanaita ijtihadia, ni yale mambo ya ijtihadi za wanawachuoni wakubwa ambao wamesoma dini hii, wameielewa, wana uwezo wa kupata kunyambua istimbati al-ahkam min adillatiha, wanaweza kuzalisha hukumu za kisheria kutoka katika dalili za Qur'an au aidha katika dalili za sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yale masala ambayo ni ijtihadia, hapa ndipo zinapotokea ikhtilafu, na ikhtilafu za namna hii zinakubalika na zitaendelea kuwepo, kwa sababu hata wakati wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in ikhtilafu zilikuwepo, lakini tofauti yetu sisi sasa na wale wema waliotangulia, wao waliikhtilafiana lakini hawakugombana. Sisi unatofautiana na mtu katika masala madogo, sio katika masala hata ya kiitikadi, tayari unakuwa ni uadui. Hapa ndipo tulipofeli. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam Sheikh, mimi nilikuwa nawaombea watazamaji wanafunzi
Ndio.
kiasi kama dakika 5, kwa sababu kuna maswali kama mawili hapa ambayo wameandika mawili, wakati unajibu wenyewe watazamaji na wanafunzi wameandika.
Kuna maswali? Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nikusomee, ukimalizia inshallah.
Ndio. Naam.
Huyo mmoja anasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naomba kuuliza kumuimbia maiti unapoenda kuzikwa, vile watu wanavyosema kwamba ni miradi, je, ni katika aqida au ni uzushi? Hapo anataka kueleweshwa.
Hilo la kwanza.
Hiyo la kwanza. Huyu mwingine nauliza sema, nadhani huyo amezungumzia vile kuhusu kupata wanachuoni waovu. Yeye anasema Sheikh, kuna baadhi ya mashekhe wanaijua tauhidi vizuri kabisa ndani na nje, ila Wataama sunna, yani wapo kimaslahi, ikitokezea kushika huenda kwa waganga, basi wenyewe wanafanya hayo mambo. Huyu anaelezea vipi? Huyu swali la mwisho,
Ndio.
huyu anauliza anasema kuimba, sema ule utaratibu wa kuwataja maswahaba kwenye swala kwenye Ijumaa na kisha watu wakawa wanasema kwa sauti ile radhiallahu anhu, hii ina mafungamano na aqida?
Okay.
Wanataka maelezo. Nadhani hayo ndio maswali mawili ya mwisho, inshallah tuyamalizie na
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukianza na swali la kwanza ambalo nahisi limeulizwa na Asia Ali ambaye anaulizia kuhusiana, yeye ametumia neno kuimba, kumuimbia maiti, kwa maana nadhani anazungumzia watu utaratibu walioweka wakati wanapokwenda kuzika, wanakwenda na zile tahalil.
ndio.
Wakati mwingine kuna mambo yanafanyika, jeneza halijatoka pale ndani, watu wanakaa vikao, wanaimba. Je, hilo nalo limekaaje au ni katika akida? Hapana. Ndugu zangu, eleweni jambo moja kwamba kuna umuhimu sana wa kuisoma dini yetu tukufu ya Uislamu, na mimi nikupongezeni nyinyi ambao mmechukua maamuzi hasa ya dhati kuisoma dini yenu, na fursa wallahi zipo. Lakini pia tuwashukuru sana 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 ndugu zetu wa Africa Academy kwa kuamua kusahilisha na kurahisisha njia za watu kusoma dini yao. Unapoisoma dini ndio utajua kwamba kumbe haya tulikuwa tunafanya hayamo. Sasa swala hili la kumwimbia mayit au kumsomea talqin mayit au kumsomea hizo tahlil hajafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini tunachukua kwa Mtume. Mtume alifishwa, alifiwa, masahaba walikufa, alifiwa na watoto wake. Hakuna hata mmoja anaweza kusema iko hadithi Mtume amewahi kusindikiza jeneza wakifanya zile tahlili na zile nyiradi ambazo husomwa. Hakuna anaweza kuthibitisha hilo, bali ni istihsanati tu, ni rai za watu. Unajua watu wakisindikiza jeneza wanaongea mipira, wanaongea siasa. Kwa hiyo bora watu wawe tunasema dini haiendi kwa rai. Kuzika kwetu sisi Waislamu ni ibada, na kama ni ibada, sasa Mtume alizika vipi? Mtume ametuelekeza vipi mazishi yetu yawe? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Mtume anasema, Allah anasema mmekuwa nyinyi Waislamu kwa Mtume wa Allah mna kiigizo chema. Kwa hiyo kabla hujafanya, angalia maelekezo ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni jawabu la swali la kwanza, lakini swali la pili, kuwataja masahaba katika khutba, Amiri al-Mu'minin Sayyidina Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, Amiri al-Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Haya mambo hayajathibiti. Na muulizaji amesema, je, ni katika akida? Hapana, sio katika akida. Sisi tunawatakia radhi, tunawatakia nataradha an sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajmain, tunaombea radhi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote. Lakini je, ndani ya khutba limethibiti kwa Mtume katufundisha? Je, limethibiti kwa masahaba walifanya? Lile ambalo, ichukue kanuni hii, lile ambalo halikuwa ni dini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na katika zile karne zilizokuwa bora ambazo Mtume sallallahu ametuhusia tushikamane nazo, tushikamane na mafundisho yao, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyina. Kama halikuwa dini wakati huo, haliwezi kuja kuwa ni dini baada yao. Kwa hiyo ni katika bid'a. Nadhani ulisema tuzungumzie maswali haya mawili, sijui kuna lingine la ziada.
Naona hapo kuna muongozaji mwingine pembeni, kama kuna swali lolote unaliona YouTube la nyongeza unaweza ukamalizia, Sheikh.
Anauliza huyu bwana Alhaji Isa, ukizingatia akida inategemea Qur'ani na Sunna. Nadhani si swali, yani maelezo. Ni kweli akida yetu sisi tunaichukua katika Qur'ani na katika Sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akida, na ndio maana katika mambo nimeeleza katika sehemu zile tutakazozisoma ni pamoja na hili kwamba akida yetu sisi tunaichukua wapi? Akida yetu tunachukua katika Qur'an na katika Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhani tutosheke.
Naam, inshallah Shekhe, tukie usiku mwema inshallah, na shukrani sana kwa muda wako.
Alhamdulillah, Allah barik.
Hapa kuna kibata cha kukata
Yeah, ngoja tukate.
kibonyeze. Naam, wanafunzi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba radhi kwa kuchelewa kuingia hewani, lakini pia inshallah usikate tamaa, kwa sababu baada ya somo la aqida mwishoni kabisa, kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani haujaingia, tutakuwa na kikao cha kufunga na Sheikh Shahid, na tutakuwa naye moja kwa moja kupitia hapa hapa Africa Academy. Kwa wale ambao hamjapata nafasi ya kuuliza maswali baada ya kusoma aqida, mtaweza kuuliza maswali yenu na hakuna kilichoharibika inshallah. Leo tumeingia somo la tatu la aqida. Inshallah kesho tutaendelea na somo la nne. Tujihimize kuendelea kusoma, na nina imani kupitia somo hili la aqida tunaweza kujifunza mambo mengi sana. Wal afu minkum, wassalamu alaikum. Ila liqa.